Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa mara nyingine tumepata bahati ya kukutana na Rich Msafi. Msafi kwenye upande wa media ni mmoja tu, ni Rich. Mambo vipi kaka?
Bana, kama kaa mzangu.
Fresh unyama.
Uko vizuri?
Umetokea kaka.
Na kaka, si unajua ndugu zangu wakaniambia bana, inabidi utokee leo kwa mwanao hapa, nikasema sawa tupate kajumba.
Lazima ukamilishe jina Msafi.
Si ndio kakangu?
By the way, Rich, vijana wanakukubali sana. Show ya East Africa wanaisikiliza sana unapokuwa studio, roho za watu zinakuwa zipo cool sana. Vipi sasa hivi kuna namna una feel upweke kwenye kipindi?
Kufeel upweke hapana, kwa sababu uzuri hizi shughuli zetu pia zinavyozidi kadri time zinavyozidi kwenda, manake kuna feeling ambayo unakuwa uko nayo, kwa sababu ujue radio ilivyo ni concentration ya hisia mbili, hisia ya mtangazaji na hisia ya msikilizaji. So mimi uwepo wangu ambao unakuwa niko nao washikaji zangu Monday to Friday, manake naamini hata kitokea kitu chochote, otherwise mimi tena ndo nisiwe niko sawa au vipi, manake nilete kitu ambacho kinaweza kinisababishia labda mimi nisifeel comfortable. Naweza kusema kwamba kuna kaupweke ambako nakapata, kwa sababu mtu anayekusikiliza hatakiwi kufeel huo upweke ambao uko nao wewe. Yeye anachoamini kwamba wewe upo pale kwa ajili ya kumhabarisha, uko pale kwa ajili ya kumfanya avijue vitu ambavyo alikuwa havijui. Kuna watu wanatusikiliza sometimes wanakuwa na mawazo yao. Kwa hiyo pia ukimletea mawazo yako unakuwa unamchanganya, anaona ngoja tuzime ile redio. Hasa inakuwa sio kitu kizuri. So ukisema ufeel upweke manake inakuwa unaharibu kazi. Kwa upweke hauwezi kuwepo. Si ndio?
Mmoja kati ya watu ambao wanakutazama sana ni mimi sana kwenye huko kwenye digital. Huwa nazifuatilia sana interview zako, the one unavyouliza maswali. Ni mmoja kati ya washikaji ambao una ufundi sana wa kuuliza maswali, na mara nyingi unapokuwa na msanii kwenye kipindi, kila unapompiga swali anaonaga unampa madini, yani unampa swali ambalo kwa kweli ni swali lile ambalo ili yeye kulijibu anatakiwa kufikiria sana. Kipi ambacho unazingatiaga kabla hujaja kwenye kipindi mpaka unakuwa mtu wa kupata maswali ya aina yake?
Mimi cha kwanza kabla ya, na hii sio kwangu mimi tu, nafikiri ni kwa kila mtangazaji au mtu yoyote ambaye anapenda kufanya hivi vitu inabidi avijue. Kitu cha kwanza kabla hujafanya interview na mtu yoyote, hakikisha kwamba unamjua mtu. Au vipi, jua unataka ufanye kitu gani na huyo mtu. Inabidi umfuatilie, ujue vitu vyake. Kama ni stories, jua stories zake. Kama ni music, jua muziki wake. Kama ni kazi, basi ijue kazi yake, kwa sababu hicho ndio kitakuwa kitu pekee ambacho kinaweza kusababishia ujue unaenda kufanya interview na mtu wa aina gani. So mimi moja kitu ambacho nakizingatia sana ni kuhakikisha kwamba nafanya research ya kutosha. Ndio maana unakuja pale mtu unakula nondo, unajua zile, kwa sababu kuna time inabidi mtu ambaye ujue, kwa age yangu mimi, umeona age yetu sisi tuliopo, kuna time ukikutana na brothers au sisters ambao wamekuwepo muda mrefu sana kwenye game au watu wanaoijua sana industry, swali lako la kwanza ndo linamuonesha kwamba huyu mtu ananijua au mtu anifahamu. Kwa swali lako la kwanza au kitu chako cha kwanza kuongea naye kinakufanya yeye akujibu ambavyo unataka wewe. Kwa ukimuuliza kimieusho atakujibu kimieusho. Kwa kuanzia hapo interview yote itakuwa kimieusho. Ukimpiga nondo anajua huyu unayeongea naye anajua anachokifanya. Kwa hiyo nikileta masiara mimi ndo nitachoreka. Kwa hiyo inasababisha kwamba mtu ukimpiga nondo ya kwanza, kwa sababu anakuwa anajua huyu jamaa kumbe ananijua sana. For instance, unafanya interview na mtu kama TID, unamuuliza kitu ambacho kilitokea 2003. Ile ilikuwaje kuwaje ile? Unajua vile yeye anachokifeel cha kwanza anaona kwamba huyu mtu kaniuliza kitu cha 2003. Uki 2003 alikuwa anafikiria kitu gani hadi akaenda kukiviwaza vitu vya 2003? Manake kama kakikumbuka cha 2003, iki cha sasa hivi kitamshinda. Kwa anajua kabisa huyu mtu ni mtu ambaye ananijua vizuri. Kwa hiyo inabidi niende naye sawa, nimpe kile ambacho anakitaka. Unakuta mtu anakujibu vizuri kabisa. Kwa hiyo research ni miongoni mwa kitu ambacho kinasaidia sana kwenye interview.
Ishawahi kumtokea Rich kwenye kipindi akawa na uoga wa kumuuliza msanii kitu fulani akahisi labda anaweza kumchenchia?
Za zamani nilikuwa na hiyo. Nafikiri ni kwa sababu ya uoga. Mimi nakumbuka zamani nilikuwa nikiangalia pia baadhi ya interviews. Unajua kuna watu ambao ukiangalia interviews zao unakuta yule kazinguliwa, kazinguliwa, kazinguliwa. Kwa kuna time unahisi kama labda huyu mtu ukimuingia kwa gia hii, hiki kitu alishakuulizwa na fulani akamjibu mieusho. Sasa mimi nikimuuliza tena atanipa hiyo content. Sijui unaelewa. Hiyo ile kutokea, mimi nakumbuka nilishia kufanya interview na msanii mmoja, siwezi kumtaja. At that time alikuwa yuko kwenye beef na msanii mwenzake. So ile beef ikawa imeenda viral kinoma. So tulivyokutana kwenye interview, before kuanza interview akaniambia usiniulize kuhusu mtu fulani. Nikamwambia poa. Interview tumepiga kama dakika 8 hivi. Kitu pekee ambacho wakikutana na interview ya huyo mtu wanategemea wakute, je, na yule mtu wake wamemalizana au kipi kinaendelea? Sijui unaelewa. Imagine hapo mtu kasema usiniulize. Lakini kazi yetu sisi pia tuna misingi. Unajua ukiwa mwandishi wa habari, hata kama mtu ni rafiki yako kiasi gani, kuna misingi ambayo ukiwa kama mwandishi lazima uifuate. So nikajaribu kumuingizia kile kitu ambacho nilikuwa tumekubaliana off air kwamba usiniulize. Nikajaribu kuileta kwenye namna ya tofauti, lakini akarespond, kajibu vizuri, interview ikaenda, na baada ya hapo tunagonga, oh, no, ilikuwa kali, ilikuwa kali. So sometimes wasanii pia wana ile, au wale watu ambao wanataka kufanya nao interview wana ile kuhisi kama the way ambavyo unamuuliza, ujue mapokeo ya mtu yanakuwa ni vitu viwili tofauti. Ndio maana unakuta kuna mtu anaweza kumwandikia SMS, kuna nini kwani? Wewe umeandika kwa mlengo mzuri tu, kuna nini kwani, lakini yeye anapoisoma kwamba kuna nini kwani, kama umemfokea vile. So sometimes pia hata ukiwa unafanya interview na mtu, ile unavyoongea naye, kuna mtu anaweza kaa siku hiyo ana stress yake, amevurugwa. Kwa hiyo ukishamletea hizo story anaona kama huyu jamaa ananichanganya. Kwa sometimes pia inabidi usome hata mentality ya mtu kwa muda huo, uone huyu jamaa kwa situation yake ya sasa hivi, nikimuuliza hiki kitu hiki naweza nikamvuruga, ataniletea mieusho. Kwa situation yake ya sasa hivi naona kama yuko fresh kabisa, tunaweza tukafanya kitu. So unabidi ucheze pia na akili ya mtu ambaye unafanya naye mahojiano, ili ujue kiurahisi kwamba nikienda hivi tunaenda sawa, nikienda, kwa sababu huwezi kuwa umemuuliza mtu kakuletea mieusho swali la kwanza, kakuletea mieusho swali la pili, maana yake unajua kabisa kwamba huyu mtu hayupo kwenye mood. Cha kufanya inabidi utengeneze mood ya interview ili mrudi muweze kuuliza. So mimi kuna time unashindwa kuuliza kile ambacho unataka kukiuliza, ila unazungukia, unataka kutafuta kutengeneza kwanza mood nzuri ya mtu unayefanya naye interview ili asikujibu mieusho. Kwa sababu unajua sisi tunajuana, unaweza kuwa una swali kabisa, unajua hili swali la kimieusho, ila nauliza, unajua zile. So inabidi ujue kwamba huyu mood yake vipi, hii nikimletea hii atapokea, hii nikimletea hii ataelewa nayo. Kwa hiyo inabidi usome mood ya mtu ambaye unafanya naye interview.
Okay. Richie, hapa kati bwana, star wetu wa muziki wa Bongo Flava Alikiba amezindua bwana Crown Media, Crown FM na Crown TV, na baada ya kuzindua bwana ametutambulisha watangazaji kadhaa, ambapo mmoja alikuwa ni Dula Planet ambaye ulikuwa naye kwenye familia moja, lakini baadaye akaacha kazi. Lakini Lesa ulikuwa naye wewe kwenye kipindi kimoja na Tony 16 alikuwepo pale. Wameondoka hawa. Nizungumzie kwanza Lesa kama mwanafamilia wako ambao mlikuwa mnakaa viti sawa kwenye meza moja mnachapa interview. Hii ilikupa ugumu kiasi gani kuona kwamba umeingia kwenye kipindi kingine ukiwa peke yako na umempoteza mtu ambaye ulikuwa naye muda wote, ameenda kujiunga na familia nyingine?
Si ndio? Kwanza haijanikata kwa kiwango kikubwa kwa sababu I'm still there. Unajua together tunawakilisha East Africa Radio, mimi niko pale bado, lakini kuna feeling, kuna muda una miss baadhi ya vitu kwa sababu unajua Lesa Mia hakuwa tu mshikaji. Lesa Mia alikuwa ni mwanangu, familia. Unajua yani mimi ulikuwa ukiniona sehemu unamuona Lesa. Yani ilikuwa ni watu fulani ambao tunapiga story sana, tunashinda sana pamoja. Kwa Lesa ni mtu ambaye tulikuwa tupo karibu sana. Though that's my G hadi sasa hivi yani bado ni mtu wa karibu. So kuna muda una miss zile kelele, unajua zile kelele gang na vitu kama hizo. Kwa hiyo una miss uwepo wake, lakini sio kwamba kuna vitu labda vinaweza kuwa vimepuyanga au kuna vitu vimedorora. And shout out kwake kwa sababu ni ameamua kutafuta njia sahihi kwa sasa hivi kwa upande wake au vipi, na mimi namtakia kila la heri kwa sababu sisi tupo uzuri, simu zipo, zinaita, tunawasiliana. Kazi yetu pia ni in round, kwa sababu lengo kubwa ukija kuangalia mwisho wa siku ni kupush hii sanaa ambayo imekuwa ikipiganiwa miaka mingi sana, tumeikuta na hadi sasa hivi bado inaendelea kupambaniwa. Kwa hiyo it's good for the game. Mimi nawatakia kila la heri kwake yeye pamoja na Tony nini, waendelee kukiwasha, lakini sisi tupo na tutaendelea kuwepo.
Msafi, inawezekana kwamba before haijaita kwa Lesa, iliita kwako?
No comment. Hayo tutatafuta muda mzuri tutazungumza, ila kwa sasa inabidi tusikilizane pale Jumatatu hadi Ijumaa. Mwenzenu niko nakuwa live pale kupitia East Africa Radio Planet Bongo saa 7 hadi saa 10 Kinyamwezi pale, sauti ziwe juu sana kwa sababu maji huwa yanaloana sana pale, mshikaji wangu, si ndio? Naelewa.
Asante sana kaka.
Bwana, shukrani sana mzee.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.